Yes, mtazamaji wa Bona TV, nyomi lililopo nje sasa linakwenda kumshuhudia yule ambaye alikuwa anasubiriwa kwa muda mchache ambao umesalia, Fred Vunjabei, huyu ambaye ndiye CEO ama mkurugenzi wa Vunja Bei Shop zote ambazo zipo Tanzania. Sasa ndo anakwenda kuingia katika makao makuu kwa ajili ya kwenda kupokea uzi mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi ndivyo anapokelewa, ndivyo ambavyo usalama unahakikisha upo sawia. Kwenye gari aina ya Range iliyopo mbele yetu hapa ndipo ambapo amepanda Fred Vunjabei kwa ajili ya kupokelewa, na huyo hapo anakwenda kuingia katika makao makuu ya Vunja Bei kwa ajili ya kuruhusu jezi mpya ama nyuzi mpya za Simba Sports Club ambazo zitatumika 2022-2023. Gari inakuja kupakiwa sehemu ambapo anaambiwa mashabiki wamekaa. Sasa hapa akishuka tu Fred Vunjabei ujue jambo linakwenda kuwa. Hivi ndivyo ambavyo anaingia katika makao makuu, na hapa ndipo ambapo mashabiki wanawekwa pembeni, gari inakwenda kukaa mahala pake ili kuhakikisha anashuka CEO wa Vunja Bei. Nikiwa na maana huyu ndiye mkurugenzi wa Vunja Bei. Hapa ni makao makuu Sinza Kijiweni. Watu waliojitokeza ni wengi kweli kweli, wanakwenda kumpokea mtu ambaye alipigana jasho kufa kupona kuhakikisha shughuli ya leo inakwenda kuwa. Ilikuwa ni miezi ikahesabiwa siku, sasa tunakwenda kuhesabu masaa kabla ya jezi ya Simba Sports Club kwenda kuzinduliwa. Na huyu ndiye ambaye alikuwa anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, nikiwa na maana ndo mdhamini mkuu wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Shangwe limetawala, mashabiki wanakwenda kumpokea Fred Vunjabei ambaye ndiye ama unaweza kumuita rais wa Vunja Bei ama CEO, ambaye gari yake ndio hii hapa, aina ya Range Rover ikiwepo hapa, anasubiria kwa ajili ya kushuka. Walinzi wanaweka mambo sawa, wanasema kaeni pembeni apite. Anaimbwa, sikia hizo kelele, wanamwimba bosi bosi Fred Vunjabei. Watu hawataki kutoka kwenye nafasi kwa sababu nafasi ni muhimu sana ili kuhakikisha wanakuwa kwanza kuzipata jezi. Vijeba hivyo vinaingia katikati hapo. Angalia vurumai hiyo, angalia vurumai, watu wanawekwa pembeni. Angalia vurumai hiyo, ili kuhakikisha Fred Vunjabei, hii ni kuhakikisha Fred Vunjabei anashuka kwa usalama. Vijana hawataki kutoka kwenye nafasi na watu wa usalama wanaweka mambo sawa. Hii ni kuhakikisha anashuka CEO Vunjabei, na watu wa usalama wanahakikisha anashuka akiwa na usalama mkubwa kweli kweli. Njia inawekwa pembeni, watu wanawekwa pembeni ili Vunjabei ashuke kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi. Naam, naam. Bila shaka yote haya unapata mubashara kutoka katika makao makuu ya Vunja Bei. Naam. Naona mlango unafunguliwa kwa ajili ya kushuka Fred Vunjabei. Mlango unafunguliwa kwa ajili ya naam, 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 naam. Ni misiri ya shujaa aliyeshuka kutoka vitani. Alikuwa akiama anga kwa anga kuhakikisha uzi wa Simba unafika Tanzania. Huyu hapa Fred Vunjabei. Huyu hapa Fred Vunjabei ndo anakwenda kuingia kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kuzindua uzi wa wekundu wa Msimbazi. Fred Vunjabei anaingia katika makao makuu ya Vunja Bei kwa ajili ya kwenda kuzindua uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba.